Pole. Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mfululizo wa mahojiano ambayo tunafanya kila kukicha kunako YouTube channel yetu, na tunafanya mahojiano na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani uwasikilize ama ungetamani ufahamu mengi juu ya mazuri ambao wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Ungetamani ufahamu kuhusiana na maisha yao, safari yao sanaa na kila kitu ambacho anakuwa anakifanya kila siku. Leo tumekita nanga kunako kambi ya Pasad Brand, moja kati ya kambi ambazo zinafanya tamthilia inayofahamika kwa jina la Ndoa. Tamthilia ambayo imechukua nafasi kubwa kwelikweli mitaani kwetu. Kwa sisi ambao tunatoka Uswahilini, ukizungumzia tamthilia ya Ndoa, ikifika jioni tutasikia Kiduchu. Hivi ile nyimbo kaimba nani?
Ameimba kuna mweka mmoja hivi anaitwa Hamisi.
Hamisi.
Hamisi Kamanda.
Bana, ile nyimbo anasema ameimba Hamisi Kamanda. Nazungumza na Kiduchu, mmoja kati ya wasanii ambao wanapatikana kunako tamthilia hiyo ya Ndoa. Wasanii ambao wana nafasi kubwa kwelikweli. Watu wanasema bila Kiduchu siwezi kuitazama tamthilia ya Ndoa. Kiduchu maana yake nini? Tulianzia hapa na tutapoenda kuanzia tena. Nini maana Kiduchu?
Kwa aliyenipa hilo jina alisema ni kitu yani kitu kidogo dogo yani.
Na wewe ukalikubali kusema kwa sababu mimi ni mdogo mdogo, acha nikupa jina Kiduchu.
Mwanzo nilikuwa nalikataa, wakiniita nakasirika. Lakini nikalizoea.
Sasa hivi kitu Kiduchu na wacha tu nipige hela kupitia Kiduchu. Maana mitandao ya kijamii unajiita Kiduchu.
Ndio.
Kifupi, sanaa yetu ya maigizo tulianzaje mpaka kufikia hapa ambapo binafsi mimi nimekuona kupitia kwenye kazi hii ya Ndoa? Kuna sehemu ambapo tulipita mpaka tumefikia hapa. Ambapo ni wapi?
Nilipita kwa Chesco.
Chesco Msafi.
Chesco Msafi, nikaja nikapita kwa Chibu. Ndo nikafika hapa kwa Pasari Brand.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani ama ilikuwaje ili kukutana na Pasari?
Ni kawaida tu.
Ulikutana naye wapi sasa?
Hapa hapa.
Kwa maana ulikuja uliomba, kaka naomba niigize, ama nani ambaye aliunganisha?
Amna, sisi wote wasanii, kwa hiyo nikaitwa tu njoo shoot huko nikaenda.
Hadi leo mwisho wa siku Pasari amekuiba, umekuwa msanii wake.
Hapana, hajaniiba.
Ama mwenyewe umekubali?
Nikubali mwenyewe.
Sawa, watu nimekutana na hii swali wanajua wanajiuliza, huyu Kiduchu ni mtu mzima ama Kiduchu ni mtoto? Nakuuliza mara ya pili, watu wanataka wafahamu huyu Kiduchu ambaye wanamuona kwenye tamthilia ya Ndoa pamoja yote anayafanya yale, ni mtu mzima ama ni mtoto?
Nipo katikati.
Kwa katikati. Sio mtu mzima, sio mtoto. I say 20, 30 au 10 na ngapi hivi miaka?
20.
20 kamili. 20 ni mtu mzima.
Sasa mimi najua mtu mzima anaanzia miaka 25 kuna kuendelea.
Mtu mzima zaidi ya 18.
Sawa, lakini yani tuseme kimajukumu yale kiutu uzima ni kuanzia kwa 25 kuendelea.
Hali ya mahusiano ya Kiduchu ipoje? Watu wanatamani wafahamu. Unajua unapokuwa unaangalia hizi kazi, kila mtu anakuwa na dhamira yake. Kuna mtu ambaye ana dhamira hii, mwingine ana dhamira ile. Kiduchu hali ya mahusiano yake ipoje? A, ni mke wa mtu, B, ni mpenzi wa mtu, C, ni mchumba wa mtu, D, hana mahusiano, E, hajihusishi nayo mambo, bado yupo yupo kwanza, ama sanaa mbele kuliko mahusiano.
Bado nipo nipo. Bado nipo nipo.
Maana yake nini?
Sina mahusiano.
Ulikuwa nayo baadaye ya mtu ukatengana naye ama hujawahi kuwa naye?
Nilikuwa naye. Tukatengana naye.
Mmetengana, amekuacha, umemwacha?
No comment.
No comment. Amekuacha unaona aibu. Una comment inakuaje sasa?
No comment.
Kiduchu ni mama, ana mtoto, maana miaka 20 ni mkubwa actually. Watu wajifungua miaka 18, 17 watu na watoto. Kiduchu?
Ndio na mtoto.
Kiduchu na mtoto. Ana umri gani?
Ana miaka 4.
Miaka 4. Wewe una miaka 20 na maana ulijifungua mtoto huyu ukiwa na miaka 16, is it? 16. Kiduchu maka ametupiga hapa kweli?
Ndio.
Anaitwa nani mtoto wetu?
Anaitwa Rahma.
Wewe ambaye ulikuwa unajiuliza swali KIDUCHU ni mtu mzima ama ni mtoto? KIDUCHU anasema yeye yupo katikati, sio mtu mzima, sio ni mtoto, na ana mtoto wake anaitwa Rahma. Hujai kumposti kwenye mitandao jamani, tumuone hata mtoto?
Hapana, sijawahi kumpost.
Babake hataki. Au mwenyewe hutaki?
Hapana, mimi ndo sitaki.
Alisema yeye mtu mzima hadi una mtoto mwenzako. Hongera.
Asante.
Natamani nifahamu siku ambayo Pascal anakupa story kwanza kuambia bwana utacheza hivi. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuyafanya yale ambayo ulikuwa unayafanya ama ni rahisi kiasi gani?
Ilikuwa ni ngumu. Haielezeki ile ilikuwa ni ngumu, lakini nilipoelewa kwamba ni kazi nikaifanya ipasavyo. Nilipozidi kushuti nikawa nazoea, tunaona ni kawaida. Ila mwanzo ilikuwa ngumu sana. Kumshika mtu ambaye hamna story naye, hamna nini, inakuwa changamoto kidogo.
Kumshika nani unamaanisha hapo?
Sisi kama zile sini mara sijui mshike mkono, mara sijui mfanye nini, inakuwa changamoto.
Kwani kikawaida nje ya sanaa huwa ukikaa wewe na Pascal mnaishi vipi kama mtu ndani yake?
Ni kama mtu na kaka yake.
Hamna mazoea kabisa haya labda mtu na mahusiano?
Hapana, hapana, ni mtu na kaka yake serious.
Na ile ambayo wasanii huwa kama mnaigiza mtu na mkewe lazima muwe na maisha fulani hivi ya kuzoeana. Ninyi wamfanyagi sometimes mnakaa mnashikana shikana ndevu mpenzi sio nini na nini?
Hapana, hapana. Hatuko hivyo.
Wazazi wapo, baba yupo, mama yupo.
Wote wapo.
Wanasemaje juu ya sanaa yako?
Wananiombea sana. Mpaka hapa nilipofika nahisi ni dua zao. Wazazi wananiombea sana.
Mwanzoni zile sini ambazo ama zile sini ambazo unashuti zile labda mara kiuno kipo hivi, shanga kama inaonekana. Wazazi wanaona sawa safi tu.
Ndio maana nikasema mwanzo ilikuwa ngumu. Sababu mzazi anakupigia, naomba uache hicho unachokifanya, kama sanaa imekushinda au unashindwa kuambiwa bwana hapa mimi sishuti hivi, acha arudi. Lakini kadri kazi ilivyokuwa inazidi kupokelewa, wakaelewa kwamba ni kazi. Ila kwa mimi huwaga namwambia mama, bwana usimwambie mzee aangalie. Huwaga namwambia kabisa asiangalie, mwambie tu asiangalie.
Huyu ni mama ambaye naongea naye.
Anasema sawa, ila yeye huwaga anaangalia.
Mama.
Kwa sababu mama ni rafiki, ni niseme ni rafiki. Kwa hiyo kama na kitu changu naweza nikamwambia bwana hivi na hivi na hivi na hivi.
Mama akionaga zile za shanga shanga zile kiuno umemtega hivi, Pascal huwa inasemaje?
Hapana, hasemi chochote, ila mwanzo ndo alikuwa analeta kaugumu. Baada ya kukaa naye chini na kumwelekeza kwamba hapa nipo kazini, akanielewa.
Kiukweli baba hajawahi kuona hata kidogo?
Sidhani huko kwenye mitandao, labda kama aliona akaamua tu kumute kwamba ni mtoto wangu, siwezi nikamwambia hivi na hivi na hivi, ila najua ipo kazini. Sijajua. Ila nahisi mpaka sasa hivi atakuwa tukaona.
Mama akwambii kwamba babako kaona kitu fulani kaniuliza?
Hajawahi niambia. Hajawahi niambia.
Lakini wewe binafsi unahisi baba yupo sahihi ama yupo sahihi? Nisemeje, kulichukulia kama vile ni kitu kibaya kile ambacho unakiigiza. Maana kuna muda vitu vingine unaifanya hadi mimi nasema KIDUCHU huyu. Wewe unaonaje wewe mwenyewe ambaye wewe ndio mwigizaji sasa?
Sasa hii ni kazi. Ni kazi. Inasomesha mtoto, inafanya nini? Kwa hiyo lazima iheshimu. Ila tu waga na nisi. Usijue kama unafanya kweli, unajifanya unaigiza hapo unafanya kweli. Waga ananiambiaga hivyo.
Kwa mtoto wetu tunalea wenyewe?
Nalea mwenyewe.
Babake sasa inakuwaje? Babake wapi?
Kaoa.
KIDUCHU nani ulitembea na mume wa mtu kweli? Ilikuwaje? Story short.
Jana na
Yaani kwamba story short tuelezee tu kwa ufupi. Usiongee mambo ya ndani.
Alipata, si unajua yeye mtulie, alipata tu mwanamke mwingine akaoa.
Usiseme nyie, labda wewe ulimwambia mimi niache kidogo nipo na kazi, akaona na mambo mengi, labda anakuhitaji muda huna, ndio maana akaanza kuchukua mwanamke mwingine akaoa.
Hapana, mimi sanaa nimeacha, sanaa nimeanza baada ya kuachana naye. Ndio nimeanza sanaa.
Kipi sasa kilikupelekea uingie kwenye sanaa? Ni maumivu maana yake nini?
Nilikuwa nao toka mdogo, ila sikuwa naitilia ile maanani kwamba naweza au vipi. Ila nilikuwa nikiona watu hivi wanashuti nini natamani, lakini nikaja nikaipotezea. Ila baada sasa kuona nini, si unajua TikTok nayo inahamasisha sana. Kwa hiyo nikawa najikuta ni mbona nikifanya hivi naweza, mbona nikifanya hivi naweza. Ndio nikajikuta nimedondokea huko.
Baadaye ulipokuwa na yeye sanaa ukaufanya?
Nilivyokuwa naye nilikuwa sifanyi sanaa. Tulivyoachana ndio nikaingia kwenye sanaa.
Mahusiano yalidumu kwa muda gani? Kwa maana nataka nijue mwenyewe wewe sanaa ulianza lini?
Mwaka.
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 Umeanza mwaka gani wa sanaa?
Sanaa? Ilikuwa elfu mbili na sijui elfu mbili kumi, elfu mbili na sijui 21, sijui 22.
21. Maana kama
22 nahisi 22, 23.
Ya maana kama 2023 umeanza sanaa, yeye umedumu naye kwa mwaka 2022. 2022 KIDUCHU mwaka mmoja tu mtu unaanza naye kweli?
Sisi kama ulimpenda.
Nikiwa uliumia kuachana naye, pole.
Ashazoea.
Kifupi, wewe binafsi tamthilia ya NDOA imekuletea nini? Mbali na kwamba ulikuwa hujulikani, sasa hivi unajulikana, kuna vitu ambavyo tunajivunia tunavyo ama tunamiliki muda huu tunasema nimevipata kupitia tamthilia hii ya NDOA.
Ni vingi tu. Japo sio vingi sana. Ila ni vingi.
Halo, maisha yanaenda.
Mungu anasaidia.
Zile comment ambazo watu huwa wana comment kwenye zile scene, wewe binafsi huwa unazisoma?
Ndio nazisomaga.
Kuna comment ambazo huwa zinakukatisha tamaa, unasema da, sitamani hata kuendelea na hii sanaa.
Zipo, ila panapotakiwa kuongeza juhudi unaongeza. Na sio kila unachoambiwa unatakiwa ukiweke kichwani. Unapokosolewa inabidi ukubali.
Comment ipi ambayo ulishawahi kuisoma ilikuumiza? Ukasema da, kama inakatisha tamaa, kama nataka uache kuigiza hiyo.
Nilisomaga moja kwamba huyu ana wazazi anafanyaje vitu kama hivi. Nakumbuka nikamwambiaga hadi mama. Lakini yeye ndo alikuwa wa kwanza kunipa support.
Lakini kama mama anafahamu hii ni sanaa, sasa ni kama kuna shida. Siku ambayo Pasali anakuambia uhusika wako ni huu, ulihisi karakta yako inakwenda kutibu nini ama unafundisha nini jamii?
Kwa kuwa ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kucheza yani character kama yani, na tuseme kuwekwa kwenye main character. Sikuchukulia maanani hivyo, ila nilivyozidi kuendelea kushuti nilijua na nafundisha watu kwamba wawe, yani niseme wawe karibu na waume zao, yani wawe karibu na, sio nisemeje, wawe karibu na wanaume zao, Na ndoa zao, yani mwanamke aliyeolewa asijisahau.
Ndoa zao.
Kwamba mdada wa kazi yupo akakaa chini akajiachia kwamba atapika, atafua, ataandaa chakula, labda ataandaa maji. Ndio.
Nikikwambia muelezee Lydia ni mwanamke ama ni mke wa design gani kwa Pasali?
Lydia ni kiburi. Kiburi, mkali, hajali kwamba mwanaume wangu saizi asubuhi anatakiwa aoge, nimwandalie chai, nimweke sawa ndo aende kazini. Hilo halijui. Yeye anachojua kwamba ni kutap screen,
Kushare live.
Kushare live, mara kaoga tukaenda dukani, ama kwenye mizunguko yake isiyo na faida.
Ikitokea Pasali akakupa nafasi ile ambayo unahitaji, amtoe Lydia, unahisi utaweza ukabeba nyumba kwa kama mama mwenye nyumba?
Naibeba. Naibeba.
Kwa sababu naitaka sana afu sielewi naipataje.
Yule mwanaume wa nje mbona kama unamsumbua sana ile kijana, unamzungusha? Kwani simuulize ukweli kwamba mimi sikupendi?
Sijui nisemaje.
Like umekula, umeenda umempikia pilau kule nani shemeji yako.
Ndio hivyo. Ila mimi nimezama sana kwa Pascal, sio kule.
Mwambie kwenye kamera hapa ikitokea Pascal ya kuangalia muda huu, ndio maana mwambie nini?
Naam.
Ikitokea Pascal na kuangalia muda huu ambaye yote unayomfanyia kuelewi, utamani mwambie nini?
Namwambia akubali, aache hizo.
Aache zipi sasa?
Aache kubana bana. Aachie tu.
Hivi kwenye mitego yote ambayo ulifanya, upi ambao ilikugea shida sana kwenye kushuti? Ama mlirudia sana hadi mwenyewe kawa unaona noma, hii ikienda si itakuwaje?
Nahisi ni tatu. Kuna ile ya kitandani ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa.
Na chumbani kwako?
Chumbani kwake.
Ile ambayo ulikuwa unaogopa imeenda sio panya?
Kuna ile ilikuwa ndoto nampandia kitandani.
Ya pili?
Ya pili ile nimeangusha chupi pale
Ile chupi kasema ilikuwa kubwa.
Alafu na ile niloangusha tango.
Tango.
Yeah. Ile ilikuwa ngumu.
Huwa na wewe kabla haijaenda huwa unakaa unazitazama zile au inakuwaje?
Hamna, mimi nikisha shoot nasubiri postiwe ndo naangalia.
Kuna wale ambao wanakujaga kwa DM huku kushambulia maneno nini na nini. Hawakosi watu wa hivyo. Unawajibu wewe?
Hapana, wage sijibu.
Na karakta yako ngumu.
Ndio hivyo. Utafanyaje, ndo kazi tena.
Kama kazi mimi singeweza kwa kweli.
Ndo kazi sasa, huwezi kuikataa. Kazi uliyoichagua lazima uifanye ipasavyo.
Kuna watu wana kazi ngumu ila wewe umezidi. Kwenye tamthilia ile ya ndoa hapana, kazi yako ngumu.
Ni ngumu kweli kwa sababu njiani labda mfano umetembea, labda umetoka umeenda dukani, yule mtoto ina maana nini, hadi watu wazima wanakuangalia wanajua mtoto huyu. Kumbe hata
Ushakutana nayo hiyo?
Mara kibao.
Ni moja ambayo ilikuwa ajabu sana ilikuwa ni ipi?
Si ni ajabu.
Ile ambayo ulitembea watu wakakujazia watu labda vidole vingi.
Hawakunijazia watu, ila tu unakutana na mtu anasema, yaani yule mtoto anafanya vitu vya ajabu. Hivyo.
Unajibu nini?
Hamna, najibu tu kwamba ni kazi. Basi kama kazi zingine.
Vile ambavyo Pascal amekudokeza, maana hii itaenda hivi hivi, mwisho wa siku Pascal anakataa kila siku, kila siku anakataa, au ipo siku kwamba jimbo litakuwa lako?
Kwa hapo sijajua, ila najitahidi tu kuongeza juhudi nione nitafikia wapi.
Kuna juhudi ya kuifanya tena, yani uliyofanya ile zaidi ya 10 yote imegonga mwamba. Labda sasa ukaloge. Mimi nakushauri iko. Yaani kama kuna mwandishi ambaye kama Pascal ndo anachora story, mwambie atengeneze, napoelekeza sasa hivi umtafute mganga. Maana kila kitu uchafanya.
Hapana, mapenzi watu hawarogi.
Si kumvuta tu ayo wako.
Hapana.
Mbona hicho kufanya nini jamani?
Viko vingi, kama mtoto wa kike unatakiwa ujiongeze.
Kama kipi?
Ni vingi tu.
Maana umefanya vingi. Mtu amemfunga tai, mtu umempelekea chakula ofisini, mtu sio yote kina stoki.
Ndio hivyo, atakubali tu. Ipo siku.
Kuna namna yote ambayo unahisigi labda Pascal atakuwa na shida kwenye wanaume wake?
Hapana, ni vile tu kwa sababu anampenda mkewe sana na hataki kumchiti.
Watu hivi wapo?
Wapo ila sio wote. Wapo ila sio wote. Wapo wachache sana.
Ukikutana mwingine anaweza kukuacha.
Mwingine sasa hivi tayari mtego wa kwanza tu ule kashautegua.
Na mimba juu. Hivi kuna namna yote haya ambayo unaigiza kwenye ndoa alishaye kugusa maisha yako? Au labda kuna mtoko karibu ushakutana naye, alishakuwa mfanyakazi wa ndani, afa mtaka bosi wake?
Kuna DM kama 5 za hivyo nishakutana nazo. Mtoto wa kike anakuambia mimi nilikuwa nafanya hivi na hivi na hivi, bosi hivi na hivi.
Watu wanakutumia message DM.
Yeah, natuma message DM kwamba bosi wangu nilikuwa namfanyia kama hivyo lakini hanielewi. Basi nasoma tu ila Nacheka hapana, sijawahi kuwajibu.
Unacheka unajibu. Wote watano? Kuna yeyote ambaye alifanikiwa kati ya watano?
Hapana.
Wote wamekosa? Ah, wote kina KIDUCHU hao. Maana ndio nikuulize kama kuna mtu ambaye amefanikiwa walau ungesoma mbinu yake uitumie.
Hapana.
I see. Sasa wale ambao wanaamini kwamba yale ambayo unayafanya wewe ndio maisha yako, yale ambayo unayafanya kama vile unakosea, tunawaambiaje hao? Watumie ujumbe uwafikie.
Cha kuambia kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo usimjaji mtu, unajua kabisa pale ni tuseme ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu vile ndo alivyo. Sijui labda anavyomtega shemeji yake, labda ndo anavyoishi nje au yale mavazi. Maana nasemwa sana kuhusu yale mavazi nayovaa kwenye ndoa. Kwamba wewe anavaa nguo fupi. Hapana, mimi siko hivyo. Navaa pale ninaposhuti, nikimaliza basi.
Unajua hata mimi natamani nikuulize hivi, kawaida unavaa mavazi yale? Hata leo nijua nakuja kukuta na kimini hapa. Nikamwambia babi, hizi nguo ambazo unavaa mtaani unatuletea kwenye kazi. Kumbe tofauti?
Mimi niko tofauti. Nikiambiwa bwana utakuwa ushuti nitavaa, nikimaliza nitavua.
Achana nazo. Sio kwamba zile unashuti baadaye unakuvaa nyumbani.
Hapana.
Sawa bwana, ongea chochote labda kwa mashabiki zako, watu ambao wanapenda kazi za KIDUCHU, watu ambao wanapenda tamthilia ya NDOA.
Napenda kuambia kwamba wafuatilie kazi zetu. Kazi tunazo nyingi sana za kuzifuatilia. Kuna Sweet Killer, kuna hiyo Love My Wife nafikiri imeisha, kuna kazi mpya tena inatoka. Kwa hiyo wakae tayari kuangalia. Na NDOA endelee kutusapoti zaidi.
Sawa, tumalize na mwisho, nilikuuliza hilo swali. Challenge ambayo tumewafanyia wasanii wote ambao wapo kwenye tamthilia ya NDOA. Kama hujui sema sijui, mambo siwe mengi. Waziri wa sanaa na michezo wa Tanzania anaitwa nani? Yo yo.
Sijui. Sijui.
Mambo siwe mengi, hujui. Sawa. Mimi nashukuru kwa muda wako bwana.
Asante.
Bwana ni msanii mwingine ambaye anapatikana kwenye tamthilia hii ya NDOA, moja kati ya tamthilia ambazo mtaani kwetu kule ambapo tunaishi ikifika mida saa 12 naamini kila mtu anaitazama. Tamthilia ambayo hadi sasa hivi ipo kama sio sehemu 55, 56, 57 hivi. Nenda kaitazame kama ni miongoni mwa watu ambao wanapenda tamthilia hizi za mahusiano, drama fulani hivi za kichokozi chokozi, naamini ndio itakuwa tamthilia bora kwa sasa kuweza kuitazama. Sawa, mengi nimezungumza, lakini kubwa zaidi kuhusiana na sanaa ya KIDUCHU sambamba na maisha yake walau kwa ufupi. Hebu tuambie kitu ambacho unahisi kitakuwa kinajenga ama kitakuwa kinamjenga KIDUCHU. Tuambie vile ambavyo unapenda sanaa yake kuanzia kule ambapo umemuona mpaka hapa kwenye tamthilia hii ya NDOA. Kama kuna kitu ambacho tumekizungumza hapa kimekukwaza, tusamee, sisi ni binadamu. Kama kuna kitu ambacho tumekizungumza umekifurahia, pia tuambie kwenye comment. Maneno mabaya huwa yanaumiza always, hamna mtu ambaye anapenda maneno mabaya. Mwisho kabisa nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu Nyundo TV, usisahau kusubscribe, lakini kubwa zaidi usisahau kumfollow KIDUCHU. TikTok tupo, hujasema hiyo? Follow wapi?
TikTok natumia KIDUCHU na Instagram KIDUCHU pia.
Kwa wewe kama ni shabiki wa KIDUCHU, nenda kamfollow TikTok jina la KIDUCHU na Instagram jina la KIDUCHU. Usisahau kusubscribe YouTube channel yao, nenda kasubscribe, ka like na ku comment. Ka subscribe tamthilia, yaani YouTube channel inaitwa Pasal Brand, kuna Pasal Film sambamba na Pasal Movie. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kwenye YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Hii YouTube channel yetu inaitwa Nyundo TV. Thanks for watching.